Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Huyu hapa anaitwa Jimmy Ike, Mnigeria ambaye alizaliwa Septemba 25 mwaka 1976. Ni mwigizaji ambaye amejichukulia umaarufu mkubwa kutokana na kazi mbalimbali ambazo amezifanya huko nchini Nigeria. Alianza kutambulika rasmi kuanzia miaka ya 2001 kutokana na umahiri wake wa kwenye kuigiza, lakini pia amekuwa akifanya vitu mbalimbali ikiwemo uimbaji pamoja na uandishi wa nyimbo pamoja na biashara mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya. Mwigizaji huyu bwana amewasili Tanzania na hii ni baada ya kuvutiwa zaidi na filamu ya Royal Tour ambayo imechezwa na Madam President, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Na baada ya kufika pia ameweza kutembelea baadhi ya maeneo, na alipofika airport akazungumza na waandishi wa habari na kueleza namna ambavyo anafurahishwa na vile vitu ambavyo Rais Samia ameweza kuvifanya na kumvutia kuja kutamani kutembelea na kuona uzuri wa nchi ya Tanzania. Licha ya Jimmy Ike kuelezea uongozi wa Rais Samia pamoja na masuala ya Royal Tour, ameeleza sehemu ambazo atazitembelea kwa hapa Tanzania, lakini pia kile anachokifahamu kuhusiana na muziki wa Tanzania, ambapo hakusita kumtaja msanii Diamond Platnumz.
Dodoma was cool. We're guests of the parliament. We're supposed to have an interactive session with the parliament. But sadly, our flight schedule failed us. We were about 20 minutes late. So by the time the speaker announced me to come on board, we were still racing to the parliament building, so we didn't make it. But that's sad. But nevertheless, I had meetings with the Minister of Youth, Culture and Arts. I also had meetings with the Permanent Secretary of Tourism. And it's all to the end of the collaboration, the partnership that we intend to have for my next project, which is Bad Comments 2. So I'm partnering, having a partnership with some parastatals in Tanzania, and we're drawing up papers to that end. Hopefully by next week we should have concluded, start returning home. Oh, yeah, I know about that.
Madam President.
Look, Madam President has been doing an amazing job. Seriously, I mean, we all admire her. It's amazing to finally have one that's like a mother and a big sister and a lady for that matter in every ramification.
Yeah,
I grew up with women, so it's always a thing of extreme elegance and grace for me to see a woman at the helm of affairs. Again, she has proved that maybe female leadership is what we need all over, you know? I mean, seriously, she's doing such a fantastic job. You can't help but admire her. I hope I'll meet her soon. I've been here before, but it was a one-week business trip. I just came in to sign some documents, and we did one or two meetings as well with the tourism board.
yeah.
And I went to visit in Ngorongoro, Arusha, and Serengeti.
Serengeti.
We also have another visit to Serengeti this weekend.
Yeah, this weekend.
Yeah, we're planning to find and finalize locations for our film that's commencing in August. Well, basically in Nigeria, the one person that comes to Nigeria a lot to collaborate with our artists is Diamond Platnumz. So Platinum is the one we know. I'm sorry, I don't know the others. I had a great time with the Maasais when I went over. Amazing time. I hope I'll go back. As a matter of fact, after meeting the Maasai, I went back to my script writers and told them to incorporate a scene in the film where I was with the Maasais. So definitely we're going back to film with them. They're a lost tribe. They're a phenomenon.
Okay.
I love the way they live, the way they think. I don't agree with their food though, their diet. I'm not about to drink blood right now, but the way they live is amazing. And what we're trying to do is to harmonize and complement the good works Madam President is doing. I understand the tourism potential of this country is just at its scratching surface. I know a lot of people think it is very successful, but it's not.
Okay.
I know we need to bring it to that global attention.
Okay.
The average Nigerian successful person thinks of Europe, thinks of South Africa, thinks of Zanzibar sometimes for his holiday destinations.
Mm-hmm.
But we need to change that mindset. And the only way we can change that mindset is this collaboration With our people, so our people begin to see how beautiful this land is. I'm taking a trip to
Serengeti.
Serengeti this weekend, and I'm told Serengeti is the most beautiful park in the world.
Yeah.
And our people are not aware of that. So it's as part of what I deem my job to complement different pockets of interest of this nation. In the wholesome picture is to complement Madam President's, what she's doing for this great nation, and just exporting some of your values to ours and exchanges. Is a cross-pollination of values and cultures, and that's what I want to do. I'm a filmmaker, and as a filmmaker, that's what we do is we create opportunities for people to view through our creation other countries and other cultures and buy into it.
That's cool.
Yeah.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutubariki kukutana tena leo. Naitwa Said Rukemo, CEO Wonderland Africa, ni kampuni inayojihusisha na mambo ya kitalii. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea msanii mkubwa Jimmy Ike. Ni msanii mkubwa Afrika na ni mmoja kati ya wasanii matajiri. Number one actor tajiri Afrika. Amekuja kutembelea nchini kwetu. Hii ni mara yake ya pili. Mara ya kwanza alikuja kutalii, mara ya pili amekuja kibiashara kwa ajili ya movie zake. Kwa hiyo tunamshukuru sana Jimmy Ike. Lakini pongezi ziende kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Amefanya kitu kikubwa. Royal Tour pia imemshawishi Jimmy Ike kuja Tanzania, kuja kufanya movie na wasanii wakubwa wa Tanzania. Umesikia amemention Diamond Platnumz. Tuna maongezi hapa karibuni na Diamond Platnumz namna gani ambayo anaweza akashiriki kwenye movie. Ukiachilia mbali mimi kuwa CEO wa Wonderland Africa, pia ni mwakilishi wa kampuni ya Jimmy Ike Africa, East Africa. Kwa tuna mikakati mikubwa kufanya kazi na maproducer mbalimbali wa hapa nchini, lakini pia tuna mikakati mikubwa kushirikiana na serikali katika kuleta maendeleo ya sanaa katika nchi yetu. Kwa hiyo tulikutana na waziri wa sanaa, tamaduni na michezo, Mheshimiwa Mchengerwa, tukazungumza mengi kwa ajili ya sanaa na amemwahidi vitu vingi, kumpa nafasi ya kushiriki katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni jambo la heri, na pia tumeona na katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii ametoa ushirikiano mkubwa na ametupa ofa ya kwenda Serengeti siku ya Jumapili. Kwa hiyo tutaenda kule Serengeti na matukio mengine mtapata kuyajua.